Hichi naanzia kwenye hoteli ya kifahari, kuna huyu mhudumu yuko busy anafanya usafi, anasikiliza mziki kwenye earphone zake. Hata akiitwa asikii yani, maana mziki ulikuwa na sauti ya juu sana. Yupo addicted sana na mziki huyu. Ili afanye kazi zake vizuri, lazima asikilize mziki. Kifupi anapenda sana vibe huyu. Iwe anatembea au amemaliza kazi, yeye na mziki, mziki na yeye. Baada ya kumaliza kufanya usafi kwenye hiki chumba, wakati anatoka bana, bahati mbaya akagongana na mteja hapa. Mteja akadondoka chini mzee. Bibia hakutaka kabisa hata kumwangalia usoni. Akawa amesepa huko anaomba msamaha tu. Mchizi alishangaa kinoma yani na hakufanikiwa kumuona usoni. Lakini bahati nzuri akawa ameacha kitambulisho chake hapa cha kazi. Akaja analalamika kinoma kwa wenzake kwa kile kilichotokea. Kuna nini hapa? Kampalamia mgeni hata akadondoka chini. Nilikuwa nakuita unisikii. Basi anakumbuka sasa, akaomba sana usimripoti kwa mabosi wako naambiwa. Huyu mchizi anaitwa Desmond, ni mfanyabiashara mkubwa sana hapa nchini, na hapa amekuja kwa ajili ya semina tu. Leo ndo siku yake ya kuondoka hapo hotelini, hivyo akaja kumuulizia Gabriela kwa kutumia kitambulisho alichokiacha, lakini akaambiwa kashaachishwa kazi kwa sasa. Gabriela anaishi na mamake hapa, maisha yao ni magumu sana. Baada ya kilichotokea kazini, Gabriela amefukuzwa kazi aisee. Mama anamlaumu sana kwa kusikiliza mziki kazini, lakini kwa sababu ni mwanaye ikabidi amtulize tu na kumfariji pale. Huyu mchizi ni meneja wa kampuni la kutafutia watu ajira. Leo akaja kuonana na Gabriela hapa, lakini bahati mbaya hakuwepo. Baada ya muda Gabriela akarudi hapa nyumbani. Meneja akasema kuna kazi imepatikana, kazi ya kumhudumia kipofu nyumbani kwake. Atakuwa anakulipa 100,000 kwa mwezi na utaishi huko. Kwa hiyo pesa yako hautakuwa unaitumia sana. Ilikuwa ni pesa kubwa sana hii. Shangwe ilikuwa kubwa sana hapa nyumbani. Anaishi Lagos. Kwa hiyo utaenda Lagos? Meneja, usijali, ataenda huyu. Niende wapi? Siwezi kwenda Lagos nikuache hapa wewe. Mimi nina nguvu, usijali. Meneja, huyu ataenda tu, wala tusijali kabisa. Mchizi akamwambia atasafiri kwa ndege hadi Lagos. Mama akashangaa kinoma, kwa mwewe? Ni kupaa tu. Lakini Gabi ana furaha kabisa, hataki kumwacha mama yake hapa peke yake. Meneja akawa amesema bana, mama akashukuru sana pale na nini. Ilikuwa ni shangwe tu hapa ndani, unaambiwa unapaswa ufurahie, huwezi kupata huo mshahara kwenye ile eneo. Usijali kuhusu mimi, mimi bado nina nguvu. Hata hivyo watoto wa marafiki zangu watakuwa wanakuja hapa kunisaidia kazi, usijali kabisa. Basi bana, Gabriela kasafiri kuja Lagos, amekuja kuanza kufanya kazi za ndani hapa kwenye nyumba ya kipofu. Akaletwa hadi ndani na aliyempokea. Sasa kipofu ambaye anakuja kumhudumia Gabriela ni Desmond bana. Wait, huyu si mzima huyu? Ina maana amepata matatizo siku hizi tu. Ilikuwaje hadi amekuwa kipofu? Tutajua huko mbele mtu wangu. Gabi alipasifia sana hapa ndani. Mwisho akapelekwa kwenda kupaona sehemu ambayo atakuwa analala. Hapa ndo utakuwa unalala. Nadhani utakuwa umepapenda eh? Kama kawaida Gabriela akawa anacheza tu. Haamini kabisa kama atakuwa analala hapa ndani. Ghafla simu ya mchizi kaita bana, akaomba usaidizi wa kujua ni nani ambaye alikuwa anapiga. Akaambiwa ni Angel. Desmond akampanga Angel atampigia baadaye. Kisha akaondoka mwache Gabriela apumzike kidogo. Basi Gabriela muda wote ni kucheza tu naambiwa. Alicheza sana mtu wangu. Kwa namna chumba kilivyokuwa kizuri, ikabidi ampigie simu mama ampe hizi taarifa. Mwana alikuwa anamsikiliza tu hapa nje. Kumbe mchizi alikuwa ana tatizo la macho bana, anajifanyisha tu. Sasa kwa nini amefanya hivi? Tutajua huko mbele mtu wangu. Kama kawaida Gabriela kwake mziki ni chakula bora sana. Akiwa anafanya kazi lazima awe na mziki kwenye kisosadu chake. Ni mtu fulani hivi mwenye furaha muda wote yani. Desmond akiwa mwenyewe ni mzima, lakini akija Gabriela tu anakuwa kipofu ghafla. Basi bana, Gabriela akaja kumkaribisha chakula hapa, lakini mwana alikuwa anamalizia kuongea na simu. Gabriela akaanza kuangalia vitu vya mchizi humu chumbani, akakutana na perfume hapa, akawa amejipulizia kidogo. Desmond alipomaliza kuongea na simu akawa anamuita Gabriela. Ikabidi Gabriela apitie kitandani aende upande wa pili ili aitike, lakini kumbuka mchizi anamuona tu. Desmond alipokionja chakula cha Gabi kilikuwa ni kitamu vibaya. Mwanamke amefundwa kisawasa wa kwao. Gabriela alifurahi kinoma kusifiwa chakula kitamu. Basi bana, Gabriela akawa anamjali sana Desmond. Leo alipomleta chumbani akamwagiza mwandalie nguo za kuogea. Gabriela akachukua fimbo ya mwana akawa anatembelea hapa. Muda wote msela alikuwa anamwangalia tu, lakini Gabriela ajue kama anatazamwa, akavaa miwani na kofia ya mwana hapa na nini, kisha akapeleka vitu bafuni. Kila kitu ulichokihitaji kipo tayari mkuu, asante sana. Akarudisha fimbo pale na nini, akataka kuondoka na miwani na kofia ya mchizi, lakini akawa amevirudisha mtu wangu, kisha akawa amesepa hapa ndani. Mwana alikuwa amejikaza tu kucheka aisee. Gabriela leo kapewa kazi ya kupiga mahesabu ya pesa zinazohitajika kwa ajili ya manunuzi ya vitu vya ndani. Akataja pesa inayotakiwa pale na nini, kisha akapewa kadi na mchizi ili akajichukulie pesa mwenyewe. Hapa anataka mpime kama ni mwaminifu kwenye pesa. Gabriela asipokuwepo, mchizi anafanya kazi zake kwa ufasaha kabisa. Mara akaletewa message ya kiasi cha pesa ambacho kimetolewa na Gabriela kutoka benki. Akakuta ni kile kile ambacho aliomba Gabriela. Huyu dada ni mwaminifu aisee. Mwana akaandika kwenye kitabu chake. Gabriela aliporudi, mchizi akarudi kwenye maigizo yake. Gabi amerudisha kadi baada ya manunuzi. Desmond bado haamini kabisa kilichotokea. Wakati Gabriela anasafisha hapa ndani, akakutana na pesa nyingi sana. Akazichukua zile pesa na kuanza kujitunza mwenyewe hapa. Alicheza nazo sana aisee.
Mwisho akaziokota na kuzirudisha sehemu alipozikuta. Mishale fulani hivi akamrudisha mchizi chumbani kwake. Gabriela alipotoka tu, mwana akaanza kuhesabu pesa zake kama zimetimia, lakini akakuta zote zipo kama zilivyo. Bado Desmond haamini kama Gabriela ameziacha ise. Leo amekuja mpenzi wake Desmond, anaitwa Kendi. Anadai hajatumia pesa ambayo alimwomba mchizi. Sielewi hata kwa nini nipo na mwanaume kama wewe. Hautakiwi kusema hivyo, unaniumiza moyo. Nikuumize kwa lipi? Gabriela akaingilia pale. Unasemaje? Mchizi akaomba msamaha tu pale. Kendi akasema wewe ni mjinga, huwezi kufanya lolote. Unajua nini? Naondoka kwenye hili eneo. Hupaswi kuondoka hapa. Nyamaza niongee. Nimekuja hapa kwa sababu ya pesa niliyokuomba, ile 500,000. Hakikisha unamwambia meneja wako anitumie, sawa? Kendi akawa amesepa mtu wangu. Desmond akaomba sana Kendi asiondoke hadi akadondoka ise. Gabriela alimtaka sana amwache Kendi aende. Gabriela hakupenda kabisa bosi wake awe kwenye hii hali. Anatamani afanye kitu ili amtulize bosi wake. Lakini akasema unapaswa kuachana na yule mwanamke kwa sababu anaonekana na mipango yake. Ndio maana anataka kuumize moyo kwanza. Desmond akasema mapenzi hayaleti tabia mbaya. Siwezi kujizuia kumpenda. Gabriela akasema yule hakupendi. Kama mwanamke atakupenda basi utafurahi mwenyewe. Hata ngozi yako itang'aa, utakuwa na furaha muda wote, sio kama hivi ambavyo una huzuni sasa hivi. Mchizi akasema atakuja kesho, ataongea, ataisha. Kama hatamaliza basi atamruhusu aondoke. Gabriela akakubaliana na hilo wazo. Unastahili zaidi, we ni mwanaume mzuri sana boss. Kweli bana. Kendi akarudi tena kesho yake, analalamika hajatumiwa hiyo 500,000. Kuna mambo hayajakaa.